Wako watu wanategemewa kuchungwa na mwinjilisti. Watu wanategemewa kuchungwa na wazee wa kanisa. Lakini wakati mwingine tunashindwa kuwachunga, tunajichunga sisi wenyewe. Tena wakati mwingine hatuwachungi, tunawashambulia kwa maneno, tunawasema. Wanapotueleza habari zao tunazitangaza, tunazishuhudia kila mara na kuzitolea mifano. Na watu wengi wameona hakuna thamani ya mchungaji. Unajua, ukiwa mzee wa kanisa mahali popote ukafahamu jambo alilo nalo Mkristo mwenzako, alafu ukalisema mahali, yule mtu akajua, hicho ni kidonda kibaya sana. Kwa hiyo tunapaswa kama kanisa kuwachunga watu. Wachungaji tunapaswa kwa gharama yote kuchunga kundi la Mungu. Na yeye anasema sio kundi la kwako, ni kundi la Mungu. Mungu ametukabidhi kulichunga kundi lake. Sasa leo mnaenda kwenye ulimwengu wa watu waliokata tamaa. Mnaenda kwenye watu ambao hawahitaji kuchungwa, wanajichunga wenyewe. Lakini mnahitaji kuwachunga. Unajua tuna Wakristo hawataki kuchungwa na wanajiona kwamba wanaweza kujichunga. Lakini nawataka niwaambie kwamba hawezi kujichunga, unahitaji uchungwe na mchungaji, na mchungaji kwanza. Mahali popote unapoenda, tunapokwenda, umekuta kundi la watu 2000 liwe 3000. Umekuta kundi la watu 1000 liwe 2000, lisipungue. Na anazungumza vizuri, anasema na mchungaji Yesu Kristo atakaporudi tutatoa hesabu. Kwa tuna wajibu kila mmoja kuchunga, kusimamia kundi. Na katika katiba yetu inaonyesha jinsi mchungaji alivyo mtawala, kufuata, kupanga, kuratibu, kuhusika na watendakazi, kuelekeza na kudhibiti. Huduma ya uchungaji sio kulazimishwa, ni kwa hiari, na unaonyesha umeitwa, umeitika. Roho ya unyenyekevu kwenye mstari ule wa 5 inasema kwa kunyenyekeana na kuhudumiana. Kanisa la Mungu lazima kunyenyekeana, kuondoka kwenye viburi, kuondoka kwenye ujuaji usiokuwa na msingi, kuondoka kwenye hatua kwamba vya kwako tu ndio unataka, vya wengine hutaki. Unajua kuna Wakristo kikianzishwa kitu ambacho yeye hataki, hata kanisani haji tena, hataki. Sasa hapa anasema ninyi wazee na watu wengine kwa kunyenyekeana. Ukisoma mstari ule wa 5 anasema kwa kunyenyekeana nyinyi kwa nyinyi na kuhudumiana. Huduma ambayo Mungu anatuita ni kupeleka neno lake. Tutaendaje tusipopatana kama usharika? Tutaendaje tusipopatana kama dayosisi? Tutahudumiaje watu tusipopatana kama jimbo? Kwa hiyo tuna haja, tunatakiwa kuhudumiana, lakini kwa kusikilizana.
Tumekuwa na matukio makubwa mawili siku ya leo. Tukio la kwanza limekuwa ni tukio la uzinduzi wa kanisa hili ambalo naliona Kanisa hili ambalo lilianza kujengwa mwaka 1996 siku ya leo limekamilika sasa na kuwekwa wakfu maalum. Kanisa hili lina thamani ya milioni 98 mpaka hapa unavyoona, na sambamba na milioni 98 kuna nguvu kazi zingine ambazo bado hazikujawekwa kwenye thamani. Na sambamba na uzinduzi wa kanisa hili tumekuwa na tukio kubwa la kubarikiwa wachungaji. Siku ya leo katika kanisa hili jipya wametumwa watendakazi wawili kwenda shambani mwa Bwana kuwavuna na wao kondoo wa Bwana. Lakini tukio hili la kuwekwa wakfu kwa kanisa na kubarikiwa kwa wachungaji limetanguliwa na matukio mawili ambayo yalifanyika jana katika mji wetu huu wa Misungwi. Katika kitongoji cha Samaria Masawe kulikuwa na kufungua mtaa na kuweka jiwe la msingi katika mtaa huo. Lakini pia jana hiyo hiyo jioni tumekuwa na tukio la kuwekwa jiwe la msingi wa kanisa kule Mapiringa.
Sawa mchungaji, hebu tuambie sasa, ufunguzi wa kanisa hili kutaongeza hali gani ya kumtumikia Mungu katika eneo hili kwa watu hapa Misungwi?
Au ufunguzi wa kanisa hili utakuwa na mambo makubwa mengi. Jambo la kwanza ni ile ari ya Wakristo ambao wamechanga fedha zao sasa kuanza kumwabudu Mungu katika nyumba ambayo imeshakamilika tayari. Na neno la Mungu, Sulemani alisema kwamba nyumba hii sasa itakuwa nyumba ya sala. Maana yake nyumba hii itakuwa ni majibu kwa watu wote ambao watahitaji kuomba, lakini pia itakuwa na wajibu mkubwa wa watu kuandaa watumishi wa Mungu wengine kama ambavyo leo hii tumeshuhudia watumishi wa Mungu wanabarikiwa. Kwa hiyo kutakuwa na baraka nyingi sana, lakini ni kichocheo kikubwa katika mji wa Misungwi kuwavuta wengine kuja kwa Kristo.
Kwa jina naitwa Christina Filipo Erasto Bilari, ni mkazi wa Misungwi na abudu kanisa la Yerusalemu Misungwi. Leo ndio tuko katika ufunguzi wa kanisa hili hapa Misungwi ambao ulianzishwa miaka ya nyuma kidogo. Namshukuru Mungu kwa sababu tumefikia hatua hii, ni hatua nzuri sana ambayo tumefika leo hii. Kanisa linafunguliwa katika usharika huu, hata pia maelezo yanayoeleza huko mbele. Katika kanisa hii zamani hapo kulitokea na mambo magumu wakati Kristo hajatangazwa katika sehemu hii. Sehemu hii zamani palikuwa hakuna imani ya Kikristo, ambayo ni kanisa hili la KKKT lilianzishwa miaka ya nyuma kidogo. Pia kwa kuna mambo magumu ambayo yalitokea hizo zamani, watu walikuwa hawamjui Mungu, kwa kuna mauaji ya vikongwe, watu walikatwa mapanga, watu hawakumwamini Mungu, mambo ya giza yalikuwa yametanda sana. Lakini kwa sababu ya uwepo wa kanisa la KKKT mahali hapa kumepunguza mauaji ya vikongwe eneo hili. Watu wamemjua Mungu, hofu ya Mungu imetawala ndani ya mioyo yao, na mambo mengi ya giza ya kishirikina yamepungua kabisa katika sehemu hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kufunguliwa kanisa hili mahali hapa, na pia tukiwa kama waanzilishi wa kanisa hili la KKKT Misungwi.